Bingwa wa zamani wa ligi ya KPL Sofapaka wamechukua uongozi wa ligi hiyo baada ya kuwakaanga Top Fry kutoka Nakuru kwa mabao 3-0 katika uwanja wa Machakos. Western Stima na Mathare United pia walijishindia alama 3 kila mmoja.
Klabu ya Top Fry Nakuru ambayo inashiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza wanaendelea kupata mafunzo makali kutoka kwa magwiji wa ligi hiyo. Safari yao kutoka jimbo la Nakuru hadi Machakos ilikamilika bila wao kuwa na chochote cha kufurahisha mashabiki wao. Hiyo ni kufuatia ushindi wa mabao 3 na Sofapaka katika uwanja wa kaunti ya Machakos. Tony Ndolo alifungua ukurasa kwa timu ya nyumbani dakika ya kwanza. Kiu ya mabao kwa upande wa Sofapaka ilidhihirika katika dakika ya 10 pale Clifton Miheso alipofanya mambo kuwa 2-0. Top Fry walionekana kuduwazwa na mabao hayo mawili na kufikia dakika ya 13 wenyeji walikuwa mabao 3 mbele, kwani Enoch Agwanda alitumia nafasi aliyopata vizuri.
Even the last match we played well, it was that we didn't use the chances. Probably today we used these chances. Even second half we could have scored more than the 3 goals.
Ball possession, you played well, but at the end, 0 goals and 0 points.